Kwa sababu aingi au hivyo tunaswali au hivyo tunafuturu, lakini hao wako na sisi bega kwa bega. Hakika wanafiki watakuwa katika tabaka ya mwisho ya moto. Walan tajida lahum nasira, wala hutawapatia mnusura wa kuwakinga na adhabu ya Allah. Unaona unafiki malipo yake Sheikh. Illa alladhina tabu min ba'di dhalik, isipokuwa wale watatubia baada ya hapo, wale watatubia insha Allah hao wa aslahu, na wakatengeneza wale kwa wameharibu wakati wangaliki wanafiki, wa'tasamu billah, na wakashikamana na Mwenyezi Mungu, wa akhlasu dinahum lillah, na wakatakasa dini yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Faulaika ma'al mu'minin, hao ndio watakuwa pamoja na uaminifu katika pepo. Kama mtu alikuwa munafiki, Uislamu Mungu ni ghafuru tawwab, akatubia akatengeneza yale aliyaharibu na akashikamana na Mwenyezi Mungu na akamtakasia Mwenyezi Mungu dini yake nia, basi hao watakuwa pamoja na waaminifu. Wasaufa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhim, Mwenyezi Mungu atawapa waumini ujira uliokuwa mkubwa. Tayib, pale tumefasiri, tumeongeza ile tafsiri, maana tuleta mkiarabu na ndio ikawa nani kama sasa imeongeza kwenye aya. Mradi wa pale illa alladhina tabu, wale wataitubia baada ya hapo, baada ya unafiki wao. Hiyo baada maana yake ndio tafsiri ya aya, watatubia baada ya unafiki. Lakini aya yenyewe illa alladhina tabu wa aslahu, katika kufasiri isipokuwa wale ambao watatubia baada ya unafiki wao na wakatengeneza yale waliharibu na wakashikamana na Mwenyezi Mungu